Wanajeshi tuliojeruhiwa, alafu tumewezwa hospitalini, risasi imetolewa na kurudi tena msituni kupambana tena, nakuta adui mwingine sio yule tena. Mimi najua hata mtakutana naye mzunguko wa pili, nakutana na adui mwingine ambaye ni Mnyamwezi. Nimemsikia jana anapiga kelele, nani huyu? Nani Kristina nani sije?
Yeah.
Mwagala.
Amesema anafungulia nyuki mkiingia mlango ambao sio sahihi.
Ewa. Kwa kweli naweza nikasema nyuki dawa yake ni moshi, kwa sababu mimi mwenyewe nimepakua sana asali kule Iringa kule, kwa sababu mimi najua adui wa nyuki ni moshi. Sasa sisi wananchi kazi yetu ni kwenda kutafuna hizi asali, na ukitaka upakue vizuri, we chochea moto tu katika mzinga wa nyuki. Nimwambie Kristina huyu Mwagala, nimwambie kutoka saa 12 mpaka saa 2 muda mmoja tunakwenda kuukatakata. Wananchi wenye hasira kali wametoka kujeruhiwa, kufungwa tena mara mbili mfululizo, na nataka kwa sababu nikishinda mechi hii naona kuna water break katikati hapo, ligi inakwenda kusimama. Sasa inakwendaje kusimama? Inakwenda ligi inakwendaje kusimama?
International break, water break.
Water break na maana internet mechi za kimataifa, sio hivyo?
Inaitwa international break.
Ndio water break hiyo tena. Tunakwenda kusimama. Kwa hiyo nitakwendaje mimi kwenda kusimama kwenye msimamo wa ligi, alafu mimi niwe chini hapo naangalia vile vikapu vinaning'iniza, miguu iko juu kule, kinapigwa na baridi kinanibwekea, lazima nani nikakifungue. Kwa hiyo mwambieni Mangungu na tupu yake yote ya uongozi. Waambieni kwenye hicho kifurushi chao cha masaa 24. Waambieni akitumie chap chap kabla ya kulungwa tutaenda kukichachisha. Tuna hasira. Yaani Mnyamwezi kaingia siku mbaya, ili chocho ambayo tumeshaweka tepu nyekundu kwamba ili tushajeruhiwa haitakiwi kiumbe yoyote apite. Alafu tunamuona Mnyamwezi kaja. Mungu wangu, hasira nilizokuwa nazo Wakurungwa. Leo saba G7, yani Jumatatu mpaka Jumapili. Yani leo hatumwachi mtu salama. Sisi kama Yanga tuko vizuri, sisi tunajua kabisa tumepoteza mchezo dhidi ya Azam. Kwanza imefanyika one set one goal, tumepata kadi nyekundu, ndio maana tukiwa pungufu. Sasa hivi Yanga hii bila kuwa pungufu huifungi, na ndio maana Azam FC baada ya kupata gap lile na Baka lile ndio akaamua kutumia advantage kutufunga. Sasa hivi tuko makini, tushajua kabisa jinsi gani ya kucheza na hao wachezaji wanaokuja kwenye 18 na kusababisha hatari hatarishi kuweza kupata mchezaji wetu apate kadi nyekundu. Na sisi tunasema mechi ile Azam FC mfunga madishi kufungwa sasa basi, kadi nyekundu sasa basi, sasa hivi ni mwendo wa kung'uta tu. Hii Yanga we know mipira kama unavyoona sasa hivi taarifa sijui Yanga inatumia sindano, inatumia sindano wapi? Mimi natumia uwezo niliokuwa nao, wachezaji nimewasajili kwa bilioni ya pesa. Na ndio maana hebu muulize Azam kuingia kwake tumeonea angenifunga mimi. Lakini amekuja kunivizia, imefanyika why mistake na tena imekwenda kupewa kadi nyekundu stopa, injini stopa Baka amiri jeshi mkuu. Na ndio maana Azam FC kapata upenyo kama kutufunga. Tumeona sasa Azam FC na shoga yake mtoto Mudi wameungana, wameshangilia wiki zima, wamekunywa mpaka na supu ya mtoto Mudi. Yaani kunifunga nifunge Azam, alafu kunywa supu anywe supu mtoto wa Mudi. Sasa wataendelea kushangilia kwa kufungwa mimi, lakini sio kuchukua kombe. Na unavyoniona mimi nimeanzisha kundi langu la Wanyalu Gang Star Group, tumefanya maombi. Azam FC msimu ujao tunamshusha kwenye ligi kuu na msimu huu anakwenda kukamata nafasi ya sita. Maombi ya Wanyalu. Kwa hiyo tuambie hawa Tabora United leo kaingia kwenye siku mbaya, ameyatimba. Yaani leo E7 Jumatatu mpaka Jumapili, akina wale ni wasema.